Akiwa na umri wa wiki 6 tu, mtoto Gladys Silisia hawezi kufahamu chochote kinachoendelea maishani mwake, kwamba yuko hatarini kufuatia upasuaji aliofanyiwa mamake katika hospitali ya Pumwani. Na sasa hospitali hiyo imekana kosa hilo na kujitetea kwamba mtoto huyo hakuwa ameketi inavyohitajika mtoto anapokuwa tumboni.
Kulaumiwa sio mzuri, sababu hiyo presentation ya huyo mtoto is a rare presentation, na iko imeandikwa hata kwa vitabu. Unaweza cause injury wakati wa kupasua mtu, kupasua mtoto, kuexamine mgonjwa.
Isitoshe, hawatamchukulia hatua daktari aliyehusika kwenye upasuaji huu, kwani wanadai kwamba hawafahamu chanzo cha majeraha mengine alionayo. Semi zilizovutia hamaki ya waziri wa huduma za kimatibabu Profesa Anyang' Nyong'o.
Ilikuwa tu kwa ngozi, bruise tu, face peke yake. Hatuwezi kufikiria nini imefanyika huko nje.
Akaniambia mimi nilichoma mtoto, sikuzalia hapo, hiyo ni uongo yenye nimetumia ya kukunya. Nikamwonyesha kadi za mtoto, nikamwambia mimi niko na haja mtoto afunguliwe mapua.
I doubt it myself that a mother and father can take their kid out of hospital and then go and chop the kid's nose. That doesn't sound normal. Even witch doctors don't do that.
Kulingana na wauguzi katika hospitali ya Kenyatta, mtoto Gladys alikatwa kwa kutumia kifaa chenye ncha na anahitaji upasuaji wa dharura kuokoa maisha yake, kwani kula na kupumua ni changamoto kwake.
Mtoto huyu Gladys ako na majeraha tatu kwa kichwa. Zilitokana na kukatwa na kitu sharp kwa nyuma ya kichwa, mbele ya kichwa na kwa mapua. Sasa hizi majeraha zingine ya kichwa zimepona vizuri, hatuna shida nazo, lakini ya pua zilipona vibaya, zikafunga mapua. Sasa mtoto hawezi pumua kwa mapua.
Waziri wa huduma za kimatibabu ametangaza kwamba hospitali ya Pumwani inahitaji kufanywa mabadiliko ya haraka.
We will go further as a ministry and take steps to reform things at Pumwani, because this could be the tip of the iceberg. It could be.
Kwa upande mwingine, hospitali ya Pumwani imepinga madai kuwa mama huyu aliyefanyiwa upasuaji katika hospitali hiyo majuma matatu yaliyopita hakuonyeshwa maiti ya mwanaye, na kusema kuwa maiti hiyo imo katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Zubeida Kananu, KTN Leo.